Tunaenda kusoma Yohana 3:15. Soma. Hebu jaribu kusoma. Anakuambia usome na ukienda kusoma awachi usome.
Aya,
Soma.
Aya, nasoma Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda.
Yes, inasema. Ah, tuende pole pole. Soma.
Aya, nasoma Yohana mlango wa 3 mstari 16.
Kwa maana
Kwa maana jinsi hii
awachi usome. Endelea kusoma.
Aliupenda ulimwengu.
Aliupenda.
Aliupenda ulimwengu.
Amekupa kazi, ukienda kufanya kazi anaifanya.
Anaifanya mwenyewe.
Tunasema mbarikiwe sana. Asanteni kwa kutupokea. Baba, asante sana. Yaani hamkukuwa Nairobi. Mwili ilifika wakasema sisi ndo tunazika. Hapana, sisi ndo tunazika. Tukasema hapana, sisi ni familia moja. Tuongee, tukakunywa chai, tukacheka na tunashukuru Mungu. Venye pastor amesema sio Eric Omondi ameleta mwili, ni Mungu.
Amen.
Haleluya. Yes.
Amen.
Amewambia ni Mungu ndiye ameleta. Juu ilifika mahali ikakuwa ngumu. Huyu msichana anaitwa Diana, huyu hapa. Mumuombee sana na mumbariki.
Kabisa.
Juu tulikuwa tuna give up, tuliambiwa tupeleke pesa diaspora, tukapeleka ile pesa tulichanga yote over 500,000. Unapeleka pesa alafu unapigiwa the follow, wanasema ai, tumepokea pesa but sasa mwili haizi kuja. Mara oh wanataka kuchoma mwili, mara oh hatujaandikiwa barua, mara oh tunachoka. Lakini Diana alishikilia mpaka mwisho.
Mwisho.
So tunasema ni asante. Mimi sitaongea mingi sana. Mkiona niko na furaha, najua tuko kwa matanga kwa sababu Mungu ametenda mema, si ndio?
Amen.
Mungu ametenda mema na pia mimi kule Nairobi juu sasa nimemaliza, sitaongea sana. Unajua huku kwetu mvua inaweza nyesha anytime, yeah? Hao watoto, yeah? Wapi ule mtoto mwingine? Kijana kwa kuja.
Ndio huyo hapa. Kijana kuja.
Kule Nairobi nafanyanga kazi. Nafanyanga kazi na niko na wadosi wengi, lakini kuna mdosi mmoja ameniweka Nairobi sana. Na tusaidia Mungu, pia ni mtumishi wa Mungu. Ni mdosi wa watu wanaitwa Golden Dreams Land and Properties, wanauza land huko Nairobi. Wamenipea kazi, wameniweka Nairobi, wananisaidia at least mimi pia nilipe school fees. Huyo mdosi ananisupport sana. Nikienda mahali kusaidia Wakenya ananiambianga usiende bila kuniambia. Sasa aliona hii story, anaitwa Fred. Fred aliona hii story karibu alia. Akasema ile story ya Saudi Arabia. Ile story ya hapa tuko wapi?
Tuko Shiru.
Ishiru. Ishiru iko ndani ya
Vihiga County.
Vihiga County. Ile story ya Vihiga. Najua nafanya story mingi. Ile siku naenda na hiyo story ya Vihiga, hakikisha umenichukua juu Mungu ameniongelesha, nataka kubariki hiyo familia. Sasa mimi nataka nimuite hapa, amesema ndio nimemleta hapa. Aliona watu, kuna watoto wawili.
Amen.
Yeah? Sasa nataka kumuita, anaitwa Fred Kahura akuje.